Na tutaanza kufungua na kitabu ya Samueli wa kwanza.
We're going to start with 1 Samuel.
Fungua Biblia yako Samueli wa kwanza,
Let's start with 1 Samuel,
mstari ule wake wa 9,
verses 9,
tunasoma sura ya 15 hapo tu, tunaanzia hapo.
verse 15. 1 Samuel verse 9, 1 Samuel chapter 9, verse 15.
Tutasoma, Josephine unaweza kusoma.
Okay, I'll start reading. The Bible says, Now a day before Saul's coming, the Lord had revealed this to Samuel, saying,
Ndio, shuka.
"About this time tomorrow I will send you a man from the land of Benjamin, and you shall anoint him to the prince over my people Israel, and he will deliver my people from the hand of the Philistines. For I have regarded my people, and because their cry has come to me." Amen.
Tunasoma katika Swahili Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 tunaenda mpaka 16. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla ya Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe umtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilistini, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao kimenifikia. Amen.
Amen.
Andiko hili nafikiri liko wazi.
It's openly.
Ni Mungu akisema na mtumishi wake Samueli.
God is talking to his servant Samuel.
Anazungumza na Samueli kumwambia ujumbe huu
He's talking to Samuel about this message.
ya kwamba kesho wakati kama huu mimi Mungu nitakuletea mtu.
That the day before today, me, God, I'm going to bring you somebody.
Ule mtu nataka umpake mafuta kuwa mfalme,
I want you to anoint his head so he can be king.
ili awe mfalme juu ya watu wangu Israeli.
So he can be the king of my people Israel.
Na hapa baada ya Mungu kumwambia Samueli ujumbe huu,
After God telling Samuel this message,
tutasoma sasa hiyo hiyo Samueli wa kwanza mstari wa 9, tunaanzia sura ya kwanza.
now we're going to start 1 Samuel chapter 9, verse 1.
Nitasoma tu kwa Kiswahili kwa sababu ni kwa urefu kidogo,
I'll just read in Swahili since it's long.
na Sister Josephine atatafsiri baadaye.
Then I will interpret later.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakukuwepo mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa ni mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanaye, haya basi, toa mtumishi mmoja, nawe uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalishi, lakini hakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuweko. Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote ayasemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi za kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Katika mstari wa 15 mpaka 16 ambao tulisoma kwanza,
From the one we read from 15 to 16, 14 to 16.
Biblia inasema Nabii Samueli alikuwa anakaa
The Samuel was sitting down,
na akasikia sauti ya Mungu ikimwambia
and he heard the voice of God saying
ya kwamba kesho kwa masaa kama hii ninazungumza na wewe,
that the time tomorrow at this very time,
kuna mtu ambaye nitakuletea mimi Mungu,
there's a person I'm gonna bring to you.
na ule mtu ninataka mpake mafuta kuwa mfalme wa watu wangu Israeli,
And that person I want to anoint his head to be the king of Israel.
kwa sababu Israeli walikuwa wanamlilia Mungu usiku na mchana,
Because Israel was crying out to God day and night,
ya kwamba Mungu na sisi tunataka tukuwe na mfalme.
that we also want to have a king.
Na Mungu akasema na Samueli ili kuweza kujibu maombi ya wana wa Israeli,
God spoke with Samuel so he can answer the prayers of Israel.
ya kwamba kesho nitakuletea yule mtu ambaye wana wa Israeli wanamlilia siku zote,
That today tomorrow I'm going to bring the person, the people of Israel who are crying out to.
na kazi yako utampaka mafuta kuwa mfalme juu ya watu wako.
And your work, you're going to anoint the person with oil so he can be king.
Na mstari wa kwanza huo tumesoma hapa sasa,
Here now, verse 9, verse 1.
inasema jinsi gani kulikuwa mtu anaitwa Kishi
There was a person here named Kish.
ambaye alikuwa mtu wa Benyamini.
He was the man of Benjamin.
Alikuwa na punda zake,
He had his own donkeys.
na punda moja akapotea.
One donkey got lost.
Punda akapotea.
One donkey got lost.
Baadaye baba akamwomba mwanaye
So the father asked his child, the son was called Saul,
aliitwa Sauli, akamwambia, ninataka uchukue mtumishi mmoja mwende mkatafuta huyo kondoo.
I want to take one servant so he can go find that donkey.
Sauli akatii sauti ya babaye,
Saul obeyed his father's command.
akaenda na mtumishi yule.
He took that one servant.
Biblia inaonyesha kule walikopita wakimtafuta huyo punda,
The Bible shows how the places they went to find the donkey.
walitembea mpaka chakula waliokuwa nayo ikaisha.
They walked through the food they had was done.
Walivuka miji na miji kumtafuta punda aliyepotea.
They crossed hills and hills, rivers and rivers.
Wakafika mahali wakachoka.
They find the spot where they were tired.
Sauli akamwambia mtumishi hivi, baba yetu ataacha sasa kujali kuwa na wasiwasi juu ya punda,
Saul told his servant this, that our father is not so worried about the donkey.
aanze sasa kuwa na wasiwasi kwa ajili yetu, kwa sababu inakuwa muda mrefu tokea tuliondoka.
He's not worried about us. Because time has passed since we left the house.
Lakini huyu mtumishi akamwambia Sauli hivi ya kwamba kuliko turudi tumeshangaika sana,
But this servant, he told Saul this. Instead of going back, because we've already wandered a lot,
kuna mji hapa jirani, kuna mtu wa Mungu.
there's a place here, close by, there's a servant of God there.
Ule mtu wa Mungu huwa ni mtu anatabiri, labda ataweza kutusaidia kutuelekeza ni wapi tutampata huyu punda.
That servant of God is a person who prophesies. Maybe he can help us to show us where exactly the donkey is.
Sema amen.
Say amen.
Wakati Sauli alimsikia mtumishi wake,
After Saul heard what his servant had to say,
akawa na maswali, tutaenda kwa mtumishi wa Mungu namna gani mikono bure?
he was asking himself, how are we going to go to the servant of God with open hands?
Somo letu ambalo tutajifunza kwenye hiyo somo ambalo tuko tunazungumza
Our topic we're going to learn from this message today.
ni kwamba kujifunza kutambua mpango wa Mungu katika shida zetu.
We have to learn to know the purpose of God in our trouble.
Wakati uko katika shida, kuna wakati shida imetutawala maishani,
When you're in trouble, sometimes trouble take care of our life.
tujifunze kuelewa mpango Kuna kitu Mungu anakipanga hapo ndani.
God is planning something there.
Kuna kusudi la Mungu hapo ndani.
There's a purpose of God there.
Unapoona maswali ni mengi, kwa nini?
If you see reason, then ask him why.
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kuna mpango wa Mungu pale ndani.
If you are the child of God, there's a purpose of God there.
Lazima ujifunze kujua kusudi la Mungu katika shida zetu.
Learn to understand the purpose of God through your troubles.
Haleluya.
Amen.
Unajua sio kila tatizo ambayo ndio shetani analetaka.
It's not every problem that the devil brings.
Unajua Biblia inasema Ana
God lets you do your work, do your own strength.
Yako, unafanya bidii zako. Pale ambapo unasikia nimechoka, ndipo sasa mahali anasema ndio wakati wako.
The time you say I'm tired, that's when God said, this is my time now.
Haleluya!
Amen.
Akasema nimechoka.
He said, I'm tired.
Baadaye huyu mtumishi akamwambia hivi, hapa sasa ndio kuna kazi ya mtumishi.
Then the servant told him this. This is when the servant of God
Wewe umechoka, mtumishi sasa akasema twende hapa tukapata msaada.
When you're tired, that's what the servant said. Let's go here, we're going to find help.
Huyu ni Roho Mtakatifu. Haleluya, ndiye anayeongoza maisha yetu.
That's the Holy Spirit right there. That leads our life.
Mahali pale tunaweza tukapata majibu ya maisha yetu.
That's where we're going to find our answers to our life, to our questions.
Haleluya.
Amen.
Ninampenda huyu mtu, alimheshimu mtumishi.
I like how this person respects his servant.
Unajua sio kila mtu anakuwa na roho ya kuheshimu mtumishi.
Not every person can respect his servant.
Mfanyakazi wako akwambie tu kitu na wewe umheshimu wewe boss, lakini alikuwa na unyenyekevu wa kutii mtumishi.
The person who does work for you. For him to do something and you respect him. But he had his humbleness and respect his servant.
Kamwambia kwamba nitaenda kama vile unasema.
He said, I will go just like as you said.
Walipoenda, muda mwingine mtu alimwambia mimi niko tayari kwenda.
When they went, he said, I'm ready to go.
Huyu ni Samueli anamwambia mtumishi, niko tayari kwenda, lakini nahisi ni kama sina kitu cha kumpatia mtumishi wangu.
Saul was telling his servant, I'm ready to go. But I feel like I don't have anything to give the servant of God.
Nitampatia nini?
What am I giving?
Kuna wakati unajisikia uongozi wa kujisogeza mbele ya Bwana,
Like, sometimes you feel like going closer to God,
lakini unahisi ndani yako ni kama huna na kitu ya kumpatia Bwana.
but you don't feel like you don't have anything to give to God.
Mtumishi akamwambia usijali utakachompatia Bwana, kwa sababu mimi nina kitu nitakachokumpatilia Bwana kwa ajili yako.
The servant said, don't worry about what you're going to give to God, because I already have something I'm going to give to God for you.
Unaposikia roho ya Mungu kukusogeza karibu na Bwana, wewe usogea watu.
When you feel the Holy Spirit taking you closer to God, you keep moving.
Tii Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Obey, respect,
Heshimu uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yako.
obey the Holy Spirit in your life.
Kwa hiyo ukichoka, kinachokubidi kufanya ni kufuata tu mwongozo wa Roho.
When you're tired, for you, the only thing for you to do is just obey the Holy Spirit.
Shakasikia mtu anachoka kuomba, lakini aachake kuja kwa maombi, kwa sababu yeye amechoka, lakini Roho Mtakatifu angaliki anamwambia aende.
Listen. The middle person said, I'm tired of praying, but it doesn't stop coming to prayer. Because even though he's tired, the Holy Spirit is not giving, keeps telling him, keep continue going.
Ijapokuwa ndani yake anahisi ya kwamba mimi nimefika mwisho, sina na kitu chochote tena ndani yangu, hata maneno ya kusema na Mungu ni kama sina tena, lakini bado Roho Mtakatifu anakuongoza enda huko kwenye maombi.
Even though he knows he's reached the last point, there's nothing inside of him. Even the words are not anything to say. But Holy Spirit keeps telling you, keep going to prayer.
Haleluya!
Amen.
Huyu ni Mungu anakuwa anafanya mambo ya hivi.
This is what God does.
Haleluya!
Amen.
Jifunze kumheshimu Roho Mtakatifu.
Teach yourself how to obey the Holy Spirit.
Jifunze kumtii Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Teach yourself to be obedient to the Holy Spirit.
Na walipofika kwenye mji,
When they reached that place,
pakaelekezwa mahali walipata mfalme.
they found the king there.
Hapa saa 6 imefika.
Now it's time, like 6.
Kasema mfalme saa 6 imefika.
Now it's 6 time.
Kwa sababu Mungu alimwambia nabii, masaa kama hii
Because God already told the prophet, this very time,
nitakuletea mtu atakayekuwa mfalme.
I'll bring you a person who's going to become king.
Masaa ilipofika, unaposoma huko chini, hatuna muda wa kusoma.
When the time was there, when you read down again, the Bible says this.
Biblia inasema hivi, nabii alikuwa ndani ya ule mji kwa sababu ya siku hiyo tu.
The prophet was in that town just for just one day.
Haleluya.
Amen.
Mungu alimleta nabii pale kwa sababu tu ya ile siku.
God brought that prophet just for that one day.
Na ile siku kulikuwa inahitajika kutolea sadaka kwenye mlima.
And that day it was needed for offerings to be saved to the mountain.
Na nabii katika Israeli walikuwa kama mfalme wakati ule.
And Israel was
He was like a king at that time.
like a king that very time.
Na watu wote walikuwa wameandaa chakula.
Everybody was preparing food, and just a chair for only one person, so the king can sit in that chair.
Kiti cha kipekee kenye nabii atakuja kukaa. Na nabii akakuwa ameagiza kwa wale wa kupiga chakula.
And the king, the food is going to be served to the king.
Akakuja akamwambia, mnipigie chakula moja hivi mniwekee kando. Nabii anaambia wapishi, mpige chakula kando, mweke kando.
Or the prophet is telling the people to cook some of this special food.
Na walipopiga wakaweka kando, wakafikiria ni chakula cha nabii atakachokula.
When they cook the food and put it on the side, they thought it's the food for the prophet.
Na wakati Samueli amefika, kabla tu afike, ukose mtoto
Then someone comes before you, but God made you know how a kid,
ili kwamba ukuje kutafuta maombi.
so he can come looking for prayers.
Watu wangapi wamekuwa wapasteri leo?
How many people are pastors today?
Ukisikia hadithi yao ilianza kwenye shida Ya kusema jamani, ninataka mniambie kondoo wapi?
He didn't ask him, where's my donkey?
Paske ni Mungu alikuwa alishaandaa ule mpango.
But God already made that plan happen.
Walimuona tu wakamwambia kondoo yuko pale.
They saw him, the donkey is right there.
Haleluya.
Amen.
Muda mwingine hatuhitaji manabii.
Sometimes we don't need prophets.
Unaweza kuja tu ndani ya presence ya Mungu na Mungu anakupa haja ya moyo wako.
We can just come to the presence of God, and God is going to answer the desires of your heart.
Lakini kwanza ulishajishusha kwa mapenzi yako.
But first, humble yourself in His will.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nabii akamwambia jambo la pili, baada ya kupata kondoo utaendelea na safari.
The prophet told him that second thing. After receiving the donkey, continue with the journey.
Kuna mahali utakutana na kikundi cha watu.
You're going to find a group of people.
Hawa watu watakuwa wakisifu Mungu.
These people are going to be worshiping God.
Ungana pamoja na wao katika kusifu.
Go along with them, worship with them together.
Utakaposifu pamoja na wao, utabadilishwa na Bwana, utakuwa mtu mwingine tofauti.
When you're worshiping with them, you're going to be changed with God. You're going to find yourself different.
Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema.
That's the word of God here saying.
Utakutana na kikundi kingine.
You're going to find a different group.
Hicho kikundi ni cha waabudu tu, watakuwa na mwabudu Mungu.
Those people are just worshipers. They're going to worship God.
Ingia katika kuabudu pamoja na wao, nawe baada ya pale utabadilishwa kuwa mtu mwingine.
Go and worship with them. And after doing that, you're going to find yourself different.
Kumbe Mungu alimpaka mafuta kuwa mfalme,
So God made him as a king,
lakini hajambadilisha kuwa mtu mwenye anataka kuwa.
but hasn't made him the person that he wanted him to be.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, unaweza kuwa umeinuliwa na Bwana, uko mchungaji, uko muombaji, uko mhubiri, unafikiria kwa sababu Mungu ameshanipaka mafuta kuwa mtumishi, basi nimeshakamilika kuwa mtu ule Mungu anataka.
God can lift you up. You can be a pastor. You can be a prayer warrior. You can be a preacher. You may think of God as announcing to be a servant. God has made me the person he wants me to be.
Kuna safari ya mabadiliko katika maisha yako.
No, there's a journey of change.
Kuna mabadiliko bado Mungu anataka kufanya katika maisha yako.
God is to bring change to your life.
Akamwambia utakutana na hao watu, abudu pamoja na wao, na kisha utabadilishwa kwa mtu tofauti.
God said, you're going to find these people, worship with them. Then you're going to be changed.
Biblia inasema alikutana nao, roho hiyo ikamwingia na yeye.
He found those people. The Holy Spirit went through him.
Biblia inasema wakacheza, wakaanza kuimba, na baadaye na yeye akaanza kucheza.
They danced. They started singing. And after that, he started dancing himself.
Huyo ni mfalme.
And that was the king.
Mungu alishampaka mafuta kuwa mfalme, sasa ndio huyu yuko anacheza, na baada ya kucheza akabadilishwa kuwa mtu mwingine.
God had already anointed him to be king. Now he's dancing. After dancing, it was changed to be a different person.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni alama ya kujishusha.
That's a sign of humbleness.
Hata kama umeinuliwa na Bwana, ujue ya kwamba aliyekuinua anakuona wewe ni mtumishi siku zote.
Even though you already lift up by God, know that the person who lifted you already see you
Ukue katika maisha ya maabudu,
live the life of worship.
maisha ya kumwabudu Mungu.
Have a life of worship.
Unapokuwa mbele ya Bwana, uangalie cheo chako, wewe ni nani.
If you're in front of God, don't look at your chair.
Auangalie mimi ni pastor ama mimi ni nani, mimi na miaka mingapi.
Don't think I'm the pastor, I'm so kind of age.
Unajivunja mbele ya Bwana.
When you before God, humble yourself.
Hivyo ndivyo Mungu anabadilisha watu wake.
That's how God changes people.
Sema amena.
Amen.
Kwa mwishowe baba alikuwa na wasiwasi,
His father had worries.
anasema mwanangu yuko wapi?
He's asking himself, where's my child?
Mwana mwenyewe alienda kutafuta kondoo, anakuja juu ya punda akiwa mfalme.
The child who was looking for the donkey. He comes on top of the donkey, he's the king.
Mungu wetu ni Mungu wa kushangaza.
He's a God of surprise.
Wenyewe walimuona jana, wanamuona leo akiwa mfalme.
The people saw him yesterday. Now today they see him as king.
Leo na jana Mungu anaweza akabadilisha mambo.
Then and tomorrow God can change things.
Inawezekana jana ulikuwa tofauti na leo utakuwa tofauti.
Yesterday was different, today is
Ya maana fuata mwelekeo na mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
therefore you follow the will of God in your life.
Ukisoma katika kitabu ya Samueli wa pili mstari wa 22 mstari wa 31,
If you read Second Samuel. Second Samuel.
Second Samuel chapter 22 verse 31. Ninamaliza na hilo andiko.
Second Samuel chapter 22 verse 21 says,
Second Samuel chapter 22 verse 31.
22 to 31. He says, as for God, His way is blameless. The word of the Lord is tested. He is a shield to all who take refuge in Him. Amen.
Amen. Tunasoma katika Swahili inasema hivi ya kwamba Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wamkimbiliao.
Amen.
Andiko hili linatufunza ama somo hili, tumtegemee Bwana.
This word today tells us to trust God.
Hata kama uko katika shida, umtegemee Bwana.
Even though you're in problems, trust Him.
Hata wakati mambo ni magumu, umtegemee Bwana.
Even though the situation is hard,
Hata kama shida yako itakuwa tofauti na ya hii tumesoma, mtegemee tu Bwana.
even though your problem is different than the one we read,
Ujue Na ahadi ya Bwana imehakikishwa. Haleluya.
Amen.
Naamini ya kwamba Roho wa Bwana atakufunza kwenye somo hili.
I believe the Holy Spirit is going to teach you this verse.
Unaweza kuwa uko katika matatizo na kwenye shida.
You can be going through any problem.